Hapa ni kwetu, lazima niwe serious kwenye suala la maji. Kweli uongo jamani? Na muda mwingine tunaposema sio kwamba tunaichongea taasisi, hapana, lazima tuangalie. Hata wewe kama utaturuhusu, kama kuna mtu anakwamisha kweli maji, tukamfungie naye kwake, kama alivyokuwa hapati Mwalimu Hamza, naye asipate, aone utamu, tushee uchungu.
Hayo yamejiri katika ziara ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Shaka Hamdu Shaka katika jimbo la Gando alipofika kwa ajili ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo jimboni hapo iliyoratibiwa na mbunge na mwakilishi wa jimbo la Gando. Aidha, ametembelea miradi mbalimbali ikiwemo shule zilizojengwa na viongozi hao pamoja na zile zilizofadhiliwa na fedha za Uviko, miradi ya maji na kadhalika, ambapo amewataka viongozi kutokuwa na urasimu katika kuwatumikia wananchi.
Nikupongeze sana mbunge, nikupongeze mwakilishi na madiwani wote kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ndani ya jimbo hili. Kwa kweli imani hii ya kukibeba Chama cha Mapinduzi ni imani kubwa sana, na sisi tusipoatia nguvu tutakuwa kama wasimamizi wa ilani hatuwatendei haki. Mnafanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Lakini wananchi, nataka niwahakikishie kwamba jitihada hizi za mbunge, mwakilishi na madiwani, chama kinaziona na kinazithamini sana, na ndio maana hapa nimesema kwamba mimi, kwa sababu ahadi hii imechukuliwa mbele yangu na mbunge tunawasiliana sana, mimi niko tayari kurudi kuja kusimamia utekelezaji wa ahadi hii ili mambo yaweze kuenda. Niwahakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kiko pamoja na ninyi katika nyakati zote. Mimi ziara hii aliponialika tu mheshimiwa mbunge, nikamwambia bwana, mimi nitafika ili nije nione utekelezaji wa ilani na nije nione vikwazo ni nini ambavyo vinasababisha. Lakini moja ambalo tumejifunza, lazima tupunguze urasimu wa mambo. Lakini mbili, lazima tufungue milango fursa zinapokuwepo. Nimetoka kusema pale asubuhi leo, Rais Samia amesema kwamba wako watu wako tayari kusaidia juhudi hizi za maendeleo, lakini urasimu wa kukwamisha mambo ni mkubwa kweli kweli, hasa huko kwenye serikali. Mimi niombe sana, niombe sana, tunahitaji kwenda na spidi ya kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Hebu tupunguze huu urasimu. Kama wako watu wana nia njema ya kuja kuunga mkono jitihada hizi za maendeleo, tufungue milango.
Awali, mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar ameelezea namna alivyotekeleza mradi huo na kubainisha kero mbalimbali ikiwemo ya maji wanaoipata wananchi wa jimbo la Gando, hasa visiwa kama vile kisiwa cha Fundo ambacho kimezungukwa na maji chumvi na kusababisha wananchi kufuata maji kwa vidau nje ya kisiwa hicho.
Watu hawa wazee unaowaona, licha ya kwamba wengine wako tofauti na kimtazamo wa itikadi na mimi, lakini wanachokihitaji ni maendeleo na kuwajali tu, hawahitaji kitu kingine. Hakuna dhahabu wala hakuna pepo katika chama cha siasa, hakuna hicho kitu. Lakini wao mpaka muda mwingine walienda upinzani ni kwa sababu wanahitaji haya mambo ya maendeleo na kujaliwa. Lakini pia ni kuombe, hapa kuna wazee wangu kutoka katika visiwa. Jimbo langu naongoza visiwa vitatu, Uvinje, Fundo na Njau. Fundo kuna tatizo la maji. Hapa angalau kuna bonde, lakini Mheshimiwa Shaka, Fundo hakuna bonde. Bonde la Fundo ni chumvi. Wazee wangu wa Fundo wanasukutua chumvi mpaka meno yashaanza kuwa mekundu. Juzi kumefiwa, Fundo imenishinda kukanyaga kwa sababu sasa hivi ni muda mrefu na watu wanaatilika kutoka Fundo kuvuka bahari kuja kutafuta maji nchi kavu. Na hapa ni kwetu, lazima niwe serious kwenye suala la maji. Kweli uongo jamani? Na muda mwingine tunaposema sio kwamba tunaichongea taasisi, hapana, lazima tuangalie. Hata wewe kama utaturuhusu, kama kuna mtu anakwamisha kweli maji, tukamfungie naye kwake, kama alivyokuwa hapati Mwalimu Hamza, naye asipate, aone utamu, tushee uchungu.
Akijibu baadhi ya hoja zilizoibuliwa, mkurugenzi wa ZAWA Pemba amesema serikali inaendelea na mpango wa kumaliza changamoto ya maji katika maeneo mbalimbali kisiwani Pemba.
Tutachimba visima viwili, moja tutachimba katika bonde la Wande, lakini cha pili tutachimba katika kisima cha Kijuki. Tulianza pale Wande, lakini bahati mbaya kulitokezea matatizo ya kifundi na tukaahidi kwamba tutaleta gari jingine la kuchimbia visima, ambapo hilo gari tunatarajia Jumatatu itakuwa limefika Pemba. La sehemu ya tatu tunatarajia kulaza bomba kilomita karibu 18 ambapo zitakwenda katika kisiwa cha Uvinje, kisiwa cha Njao, lakini pia kubadilisha bomba ndogo katika eneo hili la Raha pamoja na Junguni na Gando yake.